Sababu kubwa watu wetu nawaambia huyu rais anapigwa vita ni kwa sababu Rais William Ruto amesema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Vile soko zinajengwa kwingine ndivyo soko zitajengwa hapa Voi. Vile manyumba zinajengwa kwingine ndivyo manyumba zitajengwa hapa Voi. Vile masoko zinajengwa kwingine ndivyo zitajengwa hapa Voi. Vile walimu wanaandikwa kwingine ndivyo walimu wataandikwa hapa Voi. Na ndio kwa maana tunasema ya kwamba wale ambao wanang'ang'ana kutupiga vita wajipange, kwa sababu sisi ajenda yetu ya William Ruto ni ajenda ya kuinua akina mama, ajenda ya kusaidia wananchi wa Kenya. Wale wengine, wale tunashindana na wao, hawana ajenda. Tuliwaambia ajenda yao ya vijana, wameshindwa. Sisi ajenda yetu ya vijana tumeiweka usawa. Tumehakikisha ya kwamba katika zile manyumba na zile masoko tumejenga, tumeandika vijana zaidi ya 300,000. Sisi katika ile mpango yetu ya kupeleka vijana ng'ambo, ile kazi majuu, tumepeleka zaidi ya vijana 400,000 nje ili waweze kupata ajira. Sisi sasa hivi tuko na mpango ingine inajiita Nyota ya kusaidia vijana katika kila ward. Vijana wajiunge katika vikundi, tunapatia vikundi 70, kila kikundi 50,000, na hizo pesa haurudishi. Hiyo pesa unatumia ufanye biashara, ujikimu kimaisha. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Tuko na mipango ya Climate Works ambayo inaendelea. Vijana jiandikishe, kila siku unapata shilingi 500 ili uweze kujiendeleza kimaisha. Sisi mipango yetu iko sawa. Ile mipango ya SHA ambayo walisema haiwezi kufanya kazi, sasa SHA inafanya kazi, inasaidia akina mama. Hakuna kuuza ng'ombe, hakuna kuuza soko, hakuna kuuza shamba yako ili upeleke mtu hospitali aweze kujitimu kimaisha. Hiyo ni sawa, si sawa? Tuendelee na hiyo mpango, tuendelee na hiyo mpango ya William Ruto. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo mpango ya William Ruto namna hii? Weka hapa namna hii. Nikisema harambee, unasema two term, si ndio? Nikisema harambee, unasema nini? Harambee!
Two term.
Harambee!
Two term.
William Ruto!
Two term.
William Ruto!
Two term.